Wa mtaa wa Mbizi A wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa wamelalamikia uwepo wa chuo batili kinachoendesha mafunzo katika mtaa huo. Taarifa kamili na Amos Wilson kutoka Rukwa.
Wakizungumza na vyombo vya habari, wananchi wa mtaa huo wamesema kuwa wamekuwa wakiwaona wageni wanaonekana ni wanafunzi wa chuo, lakini elimu wanayopewa inatia mashaka.
Katika hichi chuo tuliweza kujaji, tulijaji mengi sana, kwa sababu hichi chuo tangu kilivyofunguliwa hawa watoto wakiwa wanasoma katika hichi chuo, ila bali tulikuwa hawajaandika hapo kwamba hichi ni chuo kinafundisha nini, bali hapo tukiangalia tu kwamba kuna hoteli, alafu pili wanafunzi wanaoingia katika hichi chuo wanawaambia kwamba wanalipa shilingi sijui ni milioni 2 sijui milioni 3, alafu baada ya mwezi mmoja wanakuwa wanapewa 20,000 20,000. Sasa hiyo kuna chuo gani kile ambacho kinaweza kikawa kinakulipa 20,000?
Ninachokionaga mimi ni kwamba naona tu vijana wanakuja, wanatoka makwao, wana mizigo, wamebeba vitanda, magodoro, wanapanga mitaani mwetu mwenye majumba yetu, kwamba wanaonekana wapo chuo, ila mazingira yanavyoonyesha sio kama ni mazingira ya chuo kwa jinsi tunavyoona kwa haraka haraka.
Mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga Dr. Robert Rwebangira amesema kwa mujibu wa sheria ya kutangaza tiba mbadala na tiba asili 2020 zipo mamlaka zinazotoa vibali vya dawa na vifaa tiba ambavyo kampuni hiyo haijazingatia.
Kiujumla sio sahihi kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni ambazo zina vibali kutoa hizo huduma mbadala au tiba asili. Kwa maana kwamba namna wanavyotangaza kwanza hizi bidhaa zao tayari wameshakiuka sheria inayoruhusu namna ya kutangaza tiba mbadala na tiba asili ya mwaka 2020, ambazo hizo kanuni zinazuia kabisa unapotangaza tiba mbadala na tiba asili. Vipengele hasa walivyokiuka ni kile kinachosema usiseme hizi dawa ni asili, yani kabisa zimetokana na mitishamba, mpaka mamlaka za Tanzania zote zimesema kwamba ni kweli zimetokana na mitishamba.
Ili dawa iweze kupita sokoni na kutolewa kwa wananchi, ni lazima ipate kibali cha usajili. Lakini ukiangalia dawa hizi hapa hazijapata kibali chochote cha usajili. Lakini pia mamlaka ya tiba asili imeelekeza dawa zozote zinazouzwa za tiba asili ziuzwe katika maduka maalumu ambayo yamesajiliwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile amefika katika eneo hilo na kuthibitisha uwepo wa vijana zaidi ya 40 kutoka mikoa tofauti nchini ambao wanaendelea kupata mafunzo hayo batili, ambapo Chirukile amefunga kituo hicho na kuwataka vijana hao kurejea majumbani kwao mara moja.
Na vijana hao wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi. Wako vijana kama 9 wanatoka mkoa wa Kagera, kuna vijana wanatoka Arusha, kuna vijana wanatoka Kigoma, kuna vijana wanatoka Katavi, kuna vijana wanatoka Dodoma, kuna vijana wanatoka Shinyanga, kuna vijana wanatoka Geita. Vijana wanasema wanafundisha mambo ya ugavi. Nimewahoji vyeti vyao wanavyotumia, wamesoma vyuo gani, wanasema sisi tulijifunza tu humu. Kwa hiyo nilichoelekeza, vijana hawa wote warudishwe makwao walikotoka, na nimepafunga rasmi. Lakini na wale vijana ambao wako humo wanasema wao ni walimu, wachukuliwe, wakachukuliwe maelezo polisi, na mwisho wa siku hatua za kisheria dhidi yao ziendelee.
Kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Amos Wilson wa EATV.
Tunakwenda kuungana na mwanahabari wetu Amos Wilson akiwa pale pale mkoani Rukwa. Amos, nakushukuru sana na kuona hapo. Unaweza ukatufahamisha usalama wa hawa wanafunzi kwanza ulikuwaje wakiwa hapo chuoni?
Kimsingi ni kwamba usalama wa wanafunzi hawa ambao walikuwa katika chuo hicho, usalama wao haukuwa mzuri sana, kwa sababu chuo kilikuwa kinaendesha mafunzo yake kinyume cha sheria, na tunaona mkuu wa wilaya baada ya kufika katika chuo hicho na kushuhudia mazingira yake, kuona si salama kwa wanafunzi hawa, ni kitu la kwanza kufunga chuo hicho.
Na nini kinaendelea baada ya hicho chuo kufungwa katika hilo eneo?
Kwa sasa bado mamlaka za usalama zinaendelea kufuatia swala hili, na ni kwamba mafunzo kwa sasa tayari yamesitishwa, na kwa maana hiyo chuo kimefungwa, na tayari tamko limetoka kwamba wanachuo wote inatakiwa warejee makwao kwa lengo la kuimarisha usalama wao na kuweka mambo yote kwa sawa baada ya kurudi nyumbani kwao.
Na wananchi ambao wako around wanasemaje baada ya chuo kufungwa?
Mr. Charles, tunaangalia kwamba wananchi tu kwanza wanazungumzia kwamba chuo hicho hakiko sawa, kwanza kinaendesha mafunzo kinyume cha sheria, na ukiangalia wananchi wanaozungumza ni wananchi ambao ukiangalia vizuri ni kwamba upeo wao kielimu sio kwamba ni mkubwa sana, lakini wameangalia kwamba chuo hiki hakina misingi ya kuendelea kuendesha. Kwa hiyo ndio maana mamlaka zilipofika katika eneo hilo na kuangalia kwamba chuo hiki hakipo katika misingi na mifumo vizuri, wakaamua kukifunga kwa ajili ya usalama wa wanafunzi hao.
Amos Wilson, nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Asante sana Charles.
Mwanahabari wetu.